J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, nipo na shabiki wa Simba, shabiki lialia, shabiki damu, ambaye huyu si mwingine ni Saidi MCHOME, mmoja kati ya shabiki ambao mara nyingi sana huwa wanazungumza fact na fact zimejaa mioyoni mwao. Naambia siku zote msema kweli, wengine wanampenda na wengine pengine hawampendi. Hivyo basi msema kweli siku zote anabaki kuwa katikati, kwa sababu anakuwa hana adui, anakuwa hana rafiki, ila anachokizungumza kinaingia mioyoni mwa watu, wale ambao wanakikubali wanakipokea na ambao pia hawakipokei. Bwana MCHOME, mambo vipi?
Bana, alhamdulillah, alhamdulillah rabbi. Kuendelea hapo niko fresh.
Pole sana bwana na matokeo mmetolewa jana na Singida Black Stars.
Mi kwangu sistahili kupewa pole kwa kweli.
Kwa nini?
Yaani ukinipa pole unakuwa ni mnafiki. Pole tunastahili kama tungekuwa tumetolewa kwa dhuluma.
Okay.
Yaani kama jana Simba tungetolewa kwa dhuluma, nilikuwa na deserve kupewa pole. Lakini kwa kuwa tumetolewa kihalali, haki bin sawia. Kaka, pole ya nini shekhe? Tupongezane, tumefungwa na timu kubwa, tumefungwa na wachezaji bora. Hey, inabidi tujipongeze pia.
Kwa hiyo inatimia kauli yako ile ya kusema kwamba timu yenu ikishinda ujue hapo sasa marefa kuna namna ilikuwepo. Refa akiwa sawa, ngumu kushinda.
Yaani iko hivi brother, sisi tukizungumzaga ukweli tunaonekana wauni. Ile bilioni 7, ile bilioni 7 ya Mo Dewji, kama ningepewa mimi niambiwe MCHOME bilioni 7 hii hapa tusajili wachezaji, size kombe la shirikisho liko ndani Msimbazi pale. B7 ni hela nyingi sana kwa type ya wachezaji wa Afrika hawa. So hadi uende huko mbali Afrika Magharibi huko kukutana na wachezaji ghali. Ingia West hapo Kongo. Ingia karibu East Africa hapo karibu karibu kuna wachezaji wazuri tu. Aina ya wachezaji tulionao brother, sio hata wa kuvaa medali quality zao. Yaani ukiangalia kiwango cha Simba na baadhi ya matokeo ambao tumeyapata hadi kufika fainali shirikisho, unasema alhamdulillahi rabbil alamina, hakika Mungu ni mwenye huruma, katuhurumia sana, kwa sababu kama sio Mungu unakuja kugundua kuna mkono wa mtu umetufikisha pale. Lakini kwenye pichi hapana, Simba ungurumi.
Ngumu kabisa.
Yaani Simba anabweka zaidi hata ya mbwa. Simba ungurumi. Kwa sababu unakuja kuangalia yani mechi mtu unacheza, una Ateba, una Mukwala, una Ahoua, una Mpanzu, una Kibu Dennis. Lakini huwezi amini, unashangaa takwimu on target 2, on target 3. Ndio unakuja kugundua kwamba hii timu bado inahitaji marekebisho makubwa. Yaani kama mimi ndo napewa mamlaka MCHOME pale kasajili kile kikosi chote na kivunja. Ukishakivunja unabaki unaokota wenye afadhali. Wawili watatu unawarudisha, unaletea watu wengine, timu inarudi. Brother, timu haiandaliwi misimu mitano. Huu msimu wa 4 tunaandaa timu. Timu haiandaliwi misimu minne. Timu inaandaliwa msimu mmoja tu, msimu wa pili timu inachukua ubingwa. Timu haiandaliwi misimu minne bro. Ukiona timu inaandaliwa misimu minne, basi wachezaji tunaosajili ni wa kuokota okota, wa kubahatisha.
Ndio.
Timu inabidi inasajiliwa msimu huu mba, dirisha kubwa la usajili, dirisha dogo la usajili unaboresha, dirisha kubwa unasajili, timu imetimia. Yaani inamaanisha nini? Dirisha kubwa umesajili labda wachezaji 15, si ndio? Au 14. Dirisha dogo unavunja wa 15, unaingiza wengine. Unajua kwenye 15 utakosa hata 8 ambao wako vizuri. Ukishavunja unaacha 8 unaingiza wengine. Dirisha kubwa tena, si unanisoma?
Elewa.
Unavunja tena hawa hawa. Oya, msimu huo wewe ushikiki. Ushapata timu, lakini sasa hii timu ni ya kupepea. Well, this time Joshua Budo Mutale, Joshua Mutale anakuwa star wa timu. Unasema una timu ya mpira kweli?
Anang'aa kijana.
Tuongee kistaarabu, tusitukane, tusifokeane. Joshua Budo Mutale anakuwa star wa timu, na wewe shabiki unasema nina SGR. Joshua Budo Mutale ni mchezaji wewe.
Na ndio tegemezi kwa sasa.
Haya, je, wale wenye Victor Adebayo, wenye Serge Poku, Wenye Soa, wenye Maarufu Chakei, wenye Keyekeh, wenye Arthur Bada, waiteje?
Soa
Ukija ukiangalia thamani ya kikosi cha Singida, thamani yake Simba kinaingia mara 4 au mara 5. Tuwekeze, tuache ujanja ujanja, mpira ushatoka hivyo. This time refa akinyoka ni adui wa Simba. Refa wote anayesimamia sheria ni adui yetu. Hatutaki marefa alionyoka. Kwa sababu gani? Tuna kikosi ambacho hakiwezi kupambana dakika 90 kwa nguvu zake. Kama unahitaji kupambana dakika 90 lazima uwe na wachezaji wenye quality brother. Jean Charles Ahoua ana quality ya penalty na faulo. Unahitaji kuwa na mchezaji mwenye uwezo wa kufungua ukuta. Elie Mpanzu anacheza kama beki. Unajua ile aina ya uchezaji wa Mpanzu ni kama wanavyocheza kina Mohamed Hussein, wakina Shomari Kapombe, wakina Shedrack Boka, ndio anacheza vile, wakina Yao Kouassi, ndio aina ya uchezaji wa Mpanzu. Kwamba unachukua mpira unaenda kwenye kona kule unapiga V au unapiga cross. Si mchezaji wa beki namba 2 na namba 3. So uchezaji wa aina ya kushtua sana. Kwa hiyo inabidi uwe na winga ambaye mwenye energy kama Maxi Mpia Nzengeli. Unamwona kati yupo, pembeni yupo, Pacome kati yupo, pembeni yupo. Na ana kati anaingia ndani ya box. Mpanzu asogelei box kabisa. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba aina ya wachezaji tulionao sio wachezaji wa kutufikisha nchi ya ahadi. Inabidi kama bilioni 7 ndio ile imeishia pale, basi tunahitaji 7 zingine ziwe 14 kuifikisha Simba yenye kupigania ubingwa. Zile si 7 zimefikisha pale ile timu. Kama kile kikosi ninachokiona cha bilioni 7, tunahitaji 7 zingine kuwa na timu ya kugombania ubingwa.
ili mambo hayaweze kuwa mazuri zaidi.
So mazuri zaidi, yani kuwa na timu yenye kugombania. Unajua kitu kinachogombaniwa ina maana wewe huna uhakika anashinda nani. Kwa sababu unaona this time Yanga washatoka huko. Yanga akisajiliwa sasa hivi mchezaji kweli. Kaka, mimi nimewafuatilia Yanga sasa hivi wanachokifanya, wana slogan moja, hamna beki mfupi. Unajua hiyo slogan? Hamna beki
Upi?
Kwa unaona wanaanza kuleta vyuma vile vilivyosimama, yani beki amesimama. Unajua ukimwangalia beki, beki amesimama. Unaanza kusajili wale pale. Ina maana Kibwana, Kibabage, Yao Kouassi, sioni nafasi zao msimu huu. Wanatafuta mabeki wenye kimo kama kina Shedrack Boka, kwa sababu ukiwa na beki kama yule unakuwa na advantage ya kuwini mipira ya kona, una advantage ya speed, una advantage ya energy. Ushanielewa? Kwa sababu mtu mrefu ni wachache ambao hawana pumzi. Wengi warefu wana pumzi. Kwa hiyo I believe kama tutajifunza kwa Yanga kwenye usajili tutafanikiwa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.